Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi, na leo tutajifunza jinsi ya kutengeza vileja vya tende. Na aliyekuwa haja subscribe katika chaneli yangu naomba subscribe, pia mulike na mushare video. Kwa kuanza vileja vyetu hivi tunahitajia unga wa ngano vikombe 2. Pia tunahitajia custard vijiko 2, baking powder kijiko kimoja, sukari iliyosagwa vijiko 2, pamoja na hiliki na mdalasini. Pia tutahitajia yai moja pamoja na maziwa, pia na vanila. Kwa kuanza tutachukua tende yetu ambayo tumeshaichambua kokwa, ujazo wa kikombe kimoja na nusu. Utachukua tray yako, utaweka samli kijiko kimoja ili uweze kuisonga tende yako. Halafu tutaiweka tende yetu ambayo tayari tumeshaitoa kokwa kwa ujazo wa kikombe kimoja na nusu. Halafu utaisonga kama hivyo kwa moto mdogo mdogo ili isije ikakauka au kuungua. Halafu ukishamaliza kuisonga utaitia katika bakuli, na yale mafuta yaliyobakia utayatoa katika pan. Tende yetu pia tutahitia mdalasini pamoja na hiliki, pia na kungumanga kama unayo, pia unaweza kutia. Pia unaweza kutia sesame seed, ufuta kama unao. Mimi nimeweka hiliki nikaweka na mdalasini. Kwa kuanza tutaweka unga wetu vikombe 2, utaweka na custard yako vijiko 2. Halafu utaweka sukari yako ambayo umeisaga vijiko 2 vikubwa. Halafu utaweka baking powder kijiko kimoja. Halafu utaweka siagi ambayo ilikuwa ni nusu kikombe. Sikuiweka katika ingredients, nilisahau pale mwanzo, lakini katika kuonesha vipimo nilisahau kuimention. Halafu utaweka yai moja. Halafu utachanganya mchanganyiko wako vizuri, uhakikishe unapata mchanganyiko mmoja kama hivi. Utaendelea kukanda unga wako ili kuhakikisha viungo vyote unakuwa ni mmoja. Halafu utaweka maziwa yako kidogo kidogo ili upate kupata lile donge la cookies ambalo utaweza kulikanda na kufanya vileja vyako vizuri. Usitie maziwa mengi ukaroana au ukawa wa kunyata, ili vileja vyako viwe vizuri, visiwe laini sana. Halafu utachukua tende yako kama hivyo ambayo tayari umeshaisonga vizuri, utaikata madonge kama madonge 4 au 3 kama hivyo unavyoona katika video.
Halafu utayakanda madonge yako kama hivi ili upate kupata mnyororo ambao utauweka katikati ya unga. Utaendelea kwa madonge yako yote mpaka umalize madonge yako, halafu utaweka pembeni. Halafu utarudi katika donge lako la unga, utakata unga wako kama hivyo. Mimi nimekata madonge matatu. Halafu utayasukuma vizuri ili kuweza kutengeza vileja vyako. Aliyekuwa haja subscribe katika channel yangu, subscribe, like na ushare video, wengine pia waweze kujifunza. Utachukua tende yako kama hivyo, utaiweka katikati ya unga, halafu na hizi side zilozidi utazitoa ili uweze kupata vileja vyako vitoke vizuri. Halafu ukisha uviringa unga wako kama hivi, utakata vileja vyako kwa shape mwenyewe unayotaka kama hivyo. Ukitaka vikubwa, ukitaka vimbamba, utakata. Halafu utaweka katika tray yako, utavipanga vizuri. Utaendelea kufanya hivyo mpaka unga wako uishe. Halafu utapanga katika tray yako kwa ajili ya kuchoma. Na ukivipanga katika tray yako, utaweka pembeni maziwa kidogo kwenye kikombe pamoja na kiini cha yai. Utakipiga pamoja kiini cha yai pamoja na maziwa ili uweze kupakaza juu ya vileja vyako vikiwa katika tray. Ukifanya hivyo utavifanya vileja vyako viwe na rangi nzuri kwa juu. Halafu juu utapaka pia ufuta kitaka. Halafu utachoma vileja vyako kwa dakika 20 ili utaanza kuchoma kwa moto wa chini kwanza kama dakika 10, halafu utaweka moto wa juu dakika 10. Vileja hivi havitaki moto mkali wala havichukui muda mwingi katika oven. Uwe makini wakati wa kuchoma na uangalie kuka lako, nguvu ya kuka lako. Kama hivyo nimepaka juu mchanganyiko wangu wa yai pamoja na maziwa. Na kumbuka yai sio yai zima, ni ute tu, ni kiini cha yai pamoja na maziwa kidogo. Halafu juu nikapaka huo ufuta. Halafu unaweza kuchukua uma ukatengeza shape Kama hivyo mwenyewe unavyotaka, sio lazima pia, lakini vinakuwa na muonekano mzuri ukipitia shape kama hivyo kidogo. Halafu utabake kwa dakika, mimi nimetumia dakika 25, na hiyo ndio ilikuwa final result. Vileja vyetu vizuri, muonekano wake mzuri na pia vitamu, sio sweet sana, ni